Ya viongozi wa Mlima Kenya ukiendelea kuchacha, baadhi ya viongozi wa mkoa wa Magharibi wanamtaka Naibu Rais Rigathi Gachagua kujiuzulu ili kuendeleza siasa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Webuye, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi amesema kuwa Gachagua ana jukumu la kuunganisha jamii zote nchini pasipo na kuegemea pande yeyote. Akiongoza kuwa wabunge hawana budi kuwasilisha mswada wao bungeni iwapo naibu rais ataendeleza siasa.
Sema kwamba kama history ya Mount Kenya na ukingpin na uregion na ubabe itaendelea, sisi tumeomba ya kwamba Mheshimiwa Riggy G apevwe kwa mtu mwingine, akwe Deputy President wa William Samoei Ruto, na kama atapevwe, katiba yetu iko clear within the constitution on how parliament can force Mheshimiwa or the deputy president to step aside, to resign and pave way for somebody else to help William Ruto build the Republic of Kenya, unite Kenya and move this country forward. So mambo ya ukabila, mambo ya sijui Limuru 3, sijui Limuru sijui what, ni vitu ambayo zinarudisha nchi ya Kenya nyuma. Ni vitu ambazo zilizikwa in the last election, in the election of William Ruto as the president of the Republic of Kenya. And that's why tunasema anybody who wants to take this